Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuitaja kampuni iliyopewa tenda ya kuchapisha karatasi za kupiga kura na kueleza umma kwa wazi mchakato wa manunuzi ulivyopitiwa kutokana na uwepo wa tetesi za taasisi mbili zinazotajwa kupewa zabuni hiyo, huku wakiwa na walakini na moja ya kampuni tajwa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya chama hicho, katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika amesema licha ya tume kuitisha kikao tarehe 8 mwezi Oktoba, kamati ya zabuni na manunuzi inayohusisha vyama vya siasa haijaeleza jina la kampuni iliyopewa zabuni.
Salaam. Sasa tumewaita kuitaka Tume ya Uchaguzi ijitokeze hadharani, ieleze ni kampuni gani hasa iliyopewa kazi ya kuchapisha karatasi za kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Je, ni Renform CC ya Afrika Kusini kama ilivyodokezwa tarehe 30 Juni au ni Jamana Printers ya Dar es Salaam Tanzania kama taarifa tunazozipata kwenye vyanzo vyetu hivi sasa? Na iwapo tume imebadili mchapisha karatasi za kura kutoka taarifa za awali za kampuni ya Renform CC ya Afrika Kusini mpaka Jamana Printers ya Tanzania, tume ieleze wazi kwa umma ni mchakato gani wa manunuzi ulipitiwa kwenye kuteua kampuni ya kuchapisha karatasi za kura,
Kuhusu tume kutotoa nakala ya daftari la kudumu la wapiga kura la mwisho kwa vyama vya siasa, Mnyika anasema.
kwamba orodha ya wapiga kura sio daftari la kudumu la wapiga kura. Daftari la kudumu la wapiga kura linakuwa sio tu na majina ya wapiga kura bali na picha za wapiga kura. Hili ndio daftari ambalo sisi tutalitazama kuona kwamba halina wapiga kura hewa, halina kasoro za kimsingi.
Aidha, Mnyika ameelezea makosa ambayo wameyaona wakati wa kampeni na hatua wanazotaka zichukuliwe.
Tukio la wazi kabisa la OCD wa Hai kufanya siasa za wazi, kuegemea chama cha siasa kimojawapo wazi, kukiuka Police General Order, kanuni za jeshi la polisi, kwa kumtamkia mwenyekiti Mbowe, mgombea wetu jimbo la Hai, kwamba wewe hutashinda.